Hizo. Tano. Vunjeni timu.
Yes, mara baada ya dakika 90 Simba kuchukua kipigo cha mbwa koko katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Haji Sunday Manara anasema ilikuwa suala la muda tu, timu lenu bovu, timu ya hovyo hovyo, kazi kujisifu ujinga tu. Bata nyie, haya mvua yenu iko wapi? Mkome kutuchezea upuuzi kama ule, next time tutawapiga mia njiwa wahedi. Mnadanganywa na wachambuzi wenu mnaowalipa, kiko wapi? Shenzi kabisa. Mwezi mzima huu mkae kimya, mazuzu nyie. Ni tambo za Haji Manara mara baada ya Young Africa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikiwa Yanga walikuwa wageni wa mchezo huo, Simba ambao ni wenyeji na wamekubali kipigo kizito, kipigo ambacho kitaandika historia baada ya takribani miaka 10 iliyopita kuwahi kutokea katika ardhi ya soka la Tanzania, tena katika dabi ya Kariakoo, timu ambazo ni mahasimu wakubwa, mafahali wa soka la Tanzania. Mabingwa watetezi Young Africa wameamua kupunguza gepu la pointi 3 walizopoteza dhidi ya Ihefu Football Club. Leo hii wekundu wa Msimbazi wameingia kwenye mfumo wa Miguel Gamondi Master na amewaambia tunarudisha mnara ulipoanza kusoma mwanzo wa ligi kuu na sasa unasoma 5G. Anayefuata, kituo kinachofuata ni kwa Coastal Union. Mnyama kachukua zake, dara inamtosha. Nini maoni yako? Asante na bye bye.
Yanga Afrika kudadadeki.